Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdausi mathwakum. Waislamu, hasadi zimewajaa watu. Sasa nataka nikupeni siri. Hizi hasadi hizi ni mtihani mkubwa, na insha Allah ushasomewa sana kuondosha hasadi, kuondosha vijicho. Mimi nataka nikuambie ile kanuni ya kuoga maji ya hasadi, ile kanuni ya kuoga maji ya hasadi na ile kanuni ya kupata visomo vya hasad, jitahidi usivikose Ramadhani, kwa sababu dua unayofanyiwa ndani ya Ramadhani daraja yake ni kubwa zaidi. Lakini wale majini ambao walikuwa wanakusumbua sumbua nje ya Ramadhani, basi jitahidi ndani ya Ramadhani upate dua zake, na imani ya aya moja ni kama aya 100. Kwa hiyo mashaitani kipindi hichi ndio cha kuwafukuza. Na mimi naona watu wengi kidogo nafuu inapatikana sana ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani, fastabikul khairat, tukimbilie katika khairi, kwa sababu yudhaaf au tudhaaf al-amali salihat, matendo yanakuwa na venyu na ziada, yanakuwa na overtime nyingi, basi hata uzima pia tukijiombea tutapata uzima mwingi kabisa. Sasa wewe ushazunguka miezi 11, majini gani wasosikia Qur'ani hawa? Washakula madawa mpaka maradhi gani yasopona? Hembu na huu mwezi wa rehma, mwezi wa baraka, shahrul Qur'an, shahru saada, shahru kadha wa kadha, njoo mlilie Allah. Hebu njoo Sheikh Uthman akushike inshallah. Tena ukishafika ambia Sheikh, na mimi nishike kichwa hivi niombee, alafu nianze ile Qur'ani ambayo ilishushwa mwezi wa Ramadhan. Tuanze a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tuone we kama hujapona. Man la yashfauhu alquran la shifa la. Mtume anasema asopozwa na Qur'ani hana pozo. Qur'ani kama shifa imekuja mwezi huu. Tena tizama dawa, na dawa hizi hapo usizikose hizi dawa. Tumia na haya madawa inshallah ya kunywa, kujifukiza, ya kuondosha hasadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea, atakusafisha. Karibu nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Njoo kipindi hichi hichi, hakuna kupumzika. Tunataka ikishaisha Ramadhani, wewe ibilisi mkubwa akishafunguliwa, vifungo fungo vyote vishavunjwa biidhnillahi karim. Na yule ambaye hawezi fika, basi inshallah khairi atupigie, tumwombee dua, maana kipindi hichi hakuna kupumzika, kila usiku lazima usimamwe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum.